Lakini wale ambao wana vipupapupa wa kutaka kufunga na mwezi sijui wa Saudia, mwezi wa Malaysia, mwezi sijui wa Ethiopia, hiyo ni aina ya ujinga katika zile namna za ujinga. Muislamu wa sawasawa anatakiwa ufunge kwa maelekezo ya mufti wa nchi yako ya Tanzania, na usije kadhani kwamba mufti yule Mwarabu wa kule Saudia labda ndio mufti mtukufu sana, wala haiko hivyo, wala ndio mufti anakubalika na Waislamu wote wa Saudia, wala haiko hivyo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi qad akhraja nataij alfikri al-arbab alhijja wa hatta anhum min samai al-aqli kull hijab min sahab al-jahl hatta badat lahum shumus al-ma'rifa wa ra'aw mukhaddaratiha munkashifa. Nahmaduhu jalla ala al-in'am بنعمة الإيمان والإسلام، من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز المقامات العلى، محمد سيد كل مكتفى العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الإله ما دام الحجا يخوض من بحر المعالي لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الابتداء. Uislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya daraja mtukufu wa daraja la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulihudhuria hadhara moja zamani, alafu ikawa kuna shekhe wetu wa zamani hivi anazungumza. Alipokuwa anaanza kuzungumza, kukawa kuna watoto wanafanya vurugu. Sasa kwa sababu ni hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikatokea miujiza mizito, ile ardhi pale mahala ambapo yule mtoto alikuwa amekaa pakatoboka. Baada ya kutoboka, yule mtoto akatumbukia chini, hakuonekana mpaka hivi leo tunazungumza. Hadhara zina maajabu na maajabu haya ni mengi sana. Sasa naweza nikaulizwa na hii dalili iko wapi? Unaweza kuulizwa dalili iko wapi shekhe? Kuna mzee mmoja alikuwa amepita mahala hivi, alafu ikawa vijana wanacheza mpira. Sasa mzee akateleza akaanguka. Baada ya kuanguka, baadhi ya wale vijana akamwambia pole babu. Akatokea mmoja akacheka sana kumzihaki yule mzee. Yule mzee kumbe alikuwa ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnajua mawalii wana jambo gani? Walii ni kama mtume katika maajabu na miujiza, ila kasoro tu miujiza yao wao inaitwa karama, ya mitume inaitwa muujiza. Basi yule mzee akamtazama yule kijana akamwambia, mwanangu, napenda kucheka eh? Yule kijana akaendelea kucheka na nini, basi utacheka wewe siku zote namna hii. Siku za mbele yule kijana akapata kama kuteleza hivi, kaanguka, akacharika mdomo, alafu mdomo ukawa haushoneki, yale meno yakawa nje siku zote, ndio anacheka sasa siku zote. Simeweka vizuri eh? Kwa hiyo hadhara hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nzito kweli kweli, ni nzito mno. Sasa kwenye haya nisije nikaulizwa, shekhe, mpata wapi dalili? Tulikuwa na shekhe wetu mmoja almarhum marhumu Sheikh Suleiman Golgosi. Suleiman eh? Yeye alikuwa anaeleza vitu alafu anasema rawau aqiluka, ukiwa na akili yako. Sasa Sheikh Amri umetupangia muda tuzungumze kwa muda na ukakaunti ukasema Sheikh Hassan amekula dakika 8, amezungumza dakika 5, na ninavyokutambua wewe ni Mzigua, Wazigua ni mafasaha kwenye Kiswahili. Sasa kule kula dakika 8 na kuzungumza dakika 5 sijaelewa ile ya kutafuta baadaye. Sijui nitumie dakika ngapi? Sheikh Hassan lau asingepewa muda angezungumza vitu vizito, manake alishaanza kufika mahala sana ntia hamu, aligusa kitu kinaitwa al-iltifat, na hii mambo ya iltifat haya ndio yanasumbua sana jamaa zetu wa mawahabi eh.
Yanawasumbua. Qur'ani ni ngumu sana Waislamu, Qur'ani ni ngumu. Usio kamaona mtu anatukana tukana kwenye membari huko kaona anataka mwenyewe. Ni Qur'ani ngumu kweli. Ni vitu kama hivi alikuwa anataka aseme Sheikh Hassan al-iltifat. Weka nzuri. Wanachuoni mmoja anasema wal iltifatu wa huwa al-intiqalu min ba'd al-asalibi ila ba'd kamil wal wajhu listijlabi bil khitabi linuktatin takhtassu ba'd al-babi likaunihi awla bihi wa ajdala ka qissati al-hajjaji wal kabathara. Hapa ndio nataka aingie Sheikh Hassan, lakini mzuia na wewe umemudu kwa sababu ni mdogo wako Sheikh Nani, umemudu. Lakini ni shekhe kupasa umpangie muda wa dakika 5. Sasa yeye alitifuata hajaimaliza ile. Hivi ndio vitu ambavyo vinawasumbua sana mawahabi, hawaelewi. Na sisi hataki kueleza kuhusu muhabi hapa, hataki kueleza. Sisi mawahabi wa eneo hili wanajua habari zetu. Mawahabi wa eneo hili Sheikh Abdurrahman anajua. Kuna trip moja tulikwenda na Sheikh Abdurrahman msikiti mmoja Muqaddas pale juu, walikuwa wamevamia mawahabi kama 40, alafu alijaza vitabu ile bajaji kubwa ile mpaka ilifanya kuinuka mbele. Alafu hoja yao ni kwamba dua ya pamoja imethibiti wapi? Talaqini imethibiti wapi? Ndio hoja yao. Nikamwambia Sheikh Abdurrahman twende, tukaenda. Alafu wakiwa wamejaza vile vitabu bajaji nzima, sisi tumechukua kitabu kimoja, na kile kitabu hatujapata bahati ya kukifungua. Tukawapa nafasi wao wazungumze nusu saa nzima. Lengo lao ni kwamba wanataka uteke ule msikiti. Na Sheikh ametupigia, bwana mshakuja hapa, atachukua msikiti muda si mrefu. Basi tuwauliza swali moja, wakiwa idadi katika hiyo idadi iliyotajwa hapo, walisumbuka kulijibu swali lile kuanzia salatul asri mpaka saa 3 na usiku hawajalijibu swali lile. Badala yake akaanza kuwa chukua kitabu chetu anapiga piga picha namna hii, si ndio Sheikh Abdurrahman? Alafu sisi tukapiga rizia na ile debate, tukaona kama haijatosha hivi, tukaambia turudie siku nyingine, tukaona anakimbia kimbia. Wakaswali siku moja pale uwanjani, nikamwambia Sheikh Abdurrahman twende tuwafuate, nadhani wakumbuka Sheikh. Tukaenda kibanda cha mkaa, tukamwambia tumeona nyinyi mmeswali uwanjani pale swala ya Idi. Sasa sisi tulielewa katika elimu zetu tulizosoma soma kwamba swala ya Idi inaswaliwa uwanjani. Sisi tujaona hiyo, mtu onyeshe, tuliyaona. Basi ikawa walitafutia mtu wa kuzungumza naye, walitafutia mwaka mzima hajapatikana, na sisi tuliambia tuletee mtu yoyote peleka uzuri, hajapatikana mpaka kesho. Ikawa tukipiga simu hapokei, tukutana barabarani wanabadilisha njia. Sasa mawahabi wana desturi ya kuwaonea wazee kwenye misikiti. Wakuta wazee kwenye msikiti unawaonea, kwa kutana na watu wa damu zimechangamka, unajua hizo aliltifati hawezi. Kwani guse kidogo nini aliltifati. Aliltifati ipo katika sehemu nyingi sana kwenye Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona hata katika ile aya ya Al-Isra wal Miraj ilianza na nini na al-iltifat. Subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Iltifati imeshaanza hapo. Linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ukitoka pale kuanzia subhana mpaka hapa innahu samiul basiru, kuna al-iltifat karibia nne, na kuna maswali magumu magumu, na Waarabu walikuwa wanafahamu, ndio maana wao walikuwa hawasumbuki na Qur'ani. Kuna Mwarabu mmoja tu Al-Kabathari, alikuwa ni mfasihi sana wa lugha ya Kiarabu na alikuwa ni mshairi. Alikuwa akienda katika vijiwe hivi anawapigisha mashairi, anapiga story, watu wanacheka, wanasikia raha, wanampa hela safari. Sasa akutana na Yusuf ibn Hajjaj. Yusuf ibn Hajjaj ilikuwa yeye apendi watu wazurure au apigishe watu story muda wa kazi. Akamkuta Al-Kabathari akamwambia, la ahmilannaka ala al-adham, la ahmilannaka ala al-adham. Kwa alipokusudia yeye yule Yusuf bin Hajjaji ila al-adham kwa maana ya pingu, asema nitakutia pingu mimi. Lakini neno al-adham lina maana nyingine, lina maana ya farasi mweusi. Al-Kabathari akampindua katika maana ya pingu, akamwambia mithlul amir, mfano wa kiongozi kama wewe, Yahmilu ala al-adhami wal ashhabi, anaweza kambeba mtu juu ya farasi mweusi na anaweza kambeba mtu juu ya farasi mweupe vile vile. Mfano kama wewe. Na hiyo kusema ala al-ashhab, al-ashhab ina maana nyingine pia. Sasa Yusuf bin Hajjaj anaambia innahu hadid, hiyo al-adhamu nilokuambia hapo sio niletee masuala ya farasi, ni chuma hicho. Nazungumzia masuala ya pingu, chuma. Yule akachukua neno hadidi na yenyewe ina maana nyingine, ina maana mbili. Hadid yaweza kuwa ni chuma, hadid yaweza kuwa ni mtu mwenye uelevu au ni kitu chenye uelevu. Kwa hiyo akayahamisha ile alhadid kutoka katika maana ya chuma akaingiza katika maana ya uelevu. Asema min an yakuna hadidan khairun min an yakuna balidan, asema kunibeba mimi juu ya farasi mwelevu ni bora kuliko kunibeba mimi juu ya farasi mpuuzi mpuuzi hivi. Yule Yusuf bin Hajjaj akamtazama akaona jamaa haiwezekani, akaondoka zake. Ndio aliltifati ambazo Sheikh Hassan alikuwa anafanya nini, anaanza nazo. Lazima mkata, mnaambia amekula dakika 8 hivi, dakika zinaliwa vipi? Sielewa hapo. Dakika zinaliwa vipi? Kwa hiyo masala ya maulidi zetu si kuzungumzia masala ya Wahabi, yani ni sawasawa unazungumzia habari za mwanafunzi aliyofeli katika siku ya sherehe. Ni nzuri, lakini nakatisha tamaa. Yaani ukimwona mtu anasema maulidi haifai, sikia sana bwana, sijui nini haifai, ishara ni kwamba amefeli, ni failure. Na kwa sababu hapa kuna maimamu na kuna wazee wa misikiti, wakitokea watu wa sampuli hiyo, tupigie simu tuambie tu kuna muhabi hapa. Sisi watu na kaunti ndani ya dakika 5 tunamaliza debate. Msione hizo kwenye YouTube hizo, si masaa masiku masaa, wao wabeba watafuta hela hiyo, watafuta viewers, kwamba kutazama kwa muda mrefu wao watapata zaidi. Lakini debate ya muhabi na ni dakika 5 tu. Siku moja Sheikh Penzi aliniita, kulikuwa na muhabi mmoja pale katika msikiti wa Yusuf pale zamani pale. Yule akaambia wenzie dua pamoja haijathibiti wala haipo, na sasa si huyu shekhe atakuja kutetea, atatoa kitabu gani sijui. Yeye anaona kama hakuna kitabu kingine chochote. Sasa leteni shekhe yeyote. Sheikh Penzi akaniambia, nikamwambia mna hakika yeye? Atende, tukaenda. Sasa tukafika pale tukuta ana wafuasi wake, maana huwa wanatengeneza maswahaba wale. Sasa mimi nikazungumza nadhani dakika 3, wale wafuasi wakaanza kusilimu, nikawa nasilimisha. Kaanza kusilimu wale wafuasi. Sasa watu nasilimisha, kumbe na mwenyewe mwalimu yupo, sema amevaa Timberland ana swali. Sikujua kama ndio huyu mwenye hoja hizi, nitarajia atakuwa ni mtu amevaa kanzu na nini. Nikawa nasilimisha sasa. Akaniambia shekhe, hapana, kutoka kwako. Dini haiendi kwa rai. Sheikh Pesa alikuwa sasa ndio huyo, sasa ndio huyo. Hatuelezi inaenda kwa nini? Inaenda kwa hadithi. Haya, dua pamoja kwa nini haifai? Kwa sababu Mtume salama hajawahi kuoa, hajawahi kunini, hajawahi kufanya dua pamoja. Nikamwambia wewe una umri wa miaka mingapi? Sio hoja vijana, eh? Mseme hadithi si ilithibiti hapo, wewe una umri wa miaka mingapi? Mimi na umri wa miaka 41. Umri wa miaka 41 tayari umeshasoma hadithi milioni 4 za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi, ukiachilia mbali dhaifu na ukiachilia mbali zile ambazo hazijaandikwa, ushasoma wewe. Wakati Umar bin Khattab na umri wake na kuishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zipo hadithi ambazo alikuwa zielewi. Na sahaba alipokea hadithi nyingi sana katika maswahaba ni Abu Huraira, na yeye ampokea hadithi 500 tu. Hadithi ziko milioni 4 sahihi, zingine zingi zimeandikwa, maana zilifuatiliwa kama unajua. Zote za hadithi zako akaleta kama hadithi 7 pale, tulimhesabia dakika 5 tu akawa amechemka. Sasa namuuliza maswali, akasema unajua mimi sio shekhe. Atamka mwenyewe mimi sio shekhe, sio shehe. Wazee tena al-Fatiha, kapigwa al-Fatiha, wakafurahi sana, akantia mpunga tukaondoka zetu. Kwa hiyo tuzungumzie masala ya mawahabi. Mawahabi ni watu ambao wamefeli. Nimeweka vizuri eh? Kwa sababu unapokataa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam unaiambia dunia kwamba wewe ni mjinga. Waislamu wote dunia nzima wanakubaliana ya kwamba jina hilo la Muhammad ambayo tunamuita kwalo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wahai wa ilhamu uliopelekwa kwa babu yake mtume, ndipo akaweza kutambua jina hilo akampa huyu mtoto ambaye amezaliwa. Kweli si kweli?
Sasa ukisema Muhammad, ile automatically umeshamsifu. Yaani huyo mtume tunamkalia hapa anasifiwa na Waislamu na anasifiwa na wasiokuwa Waislamu. Yaani ukimwita ushamsifu. Kwa sababu kusema hamada maana yake umesifu sana. Yaani kwamba mtu amesifu sana, yuhamidu anasifu sana, tahmidan kusifu sana. Muhammadun ni mtu anayesifu sana, Muhammadun ni mtu anayesifiwa sana. Aya, hutaki kumsifia utamwitaje? Hutaki asifiwe utamwitaje? Ukimwita tu Muhammad ushamsifu. Wewe unakataza watu wasimsifu na wewe unamsifu kila siku. Ndio lazima kuzungumza na masala ya Wahabi kwamba mtume asifiwe na nini, unazungumza na failure. Naweka vizuri Waislamu eh? Shamri, ulikuwa dakika ngapi? Maana kuna lugha ya kula dakika leo. Kwa jambo la msingi la kukumbushana tu Waislamu, la kukumbushana sisi ambao tunapenda kumsifia Mtume salama katika hali kama hii, basi tujitahidi sana na ibada zingine tutekeleze. Ibada za swala ziwepo, ibada za kutoatoa ziwepo, kwa sababu ibada hizi zimewekwa katika mfumo maalum. Sasa bwana kama ukimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huswali wewe mtari kuswala, zile thawabu unapata lakini upewi. Ukimswalia sana Mtume salama, alafu wewe tayari kuswala huswali, thawabu zinaandikwa lakini wewe upewi. Ni sawa na mtu ambaye anaswali swala tano na ana mali ya kutoa zaka, lakini zaka hatoi, ile swala thawabu zinaandikwa lakini hapewi. Eleka vizuri Waislamu? Waislamu eleka vizuri? Mbona kama naongea peke yangu? Pabaya kidogo eh? Kwamba ibada za Kiislamu zimewekwa katika mfumo maalum, zinategemeana. Ukifanya ibada ya sunna alafu ya faradhi umeacha, ile ya sunna ulipwi. Ili ulipwe unaanza ya faradhi unamalizia ya sunna. Yaani sawa sawa na mtu ambaye anafunga somo ya Jumatatu na somo ya siku ya Alhamisi, si ndio? Alafu somo ya Ramadhani hafungi, anapata thawabu hapati? Hapati. Ni sawa sawa na mtu anatoa shahada anasema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akiwa anataka kusilimu, ashasilimu huyo? Shapata Uislamu? Lazima anze ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio inakwenda sui sasa hivi. Sawa sawa Uislamu. Hapa mimi nimalizie, naona huku watu hawapendi. Watu huku hawapendi. Sasa jambo la msingi ni kusoma kwa sisi ambao tunapenda hizi hadhara za kimaulidi, kusoma, kwa sababu kama hatuwezi kuisoma Qur'ani hatuwezi kuitetea. Mimi pale kwenye msikiti wangu hawezi kuita msikiti wangu, msikiti ambao nauongoza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msikiti wangu tena. Nilikuwa na ibara gani nakosea kama namkosea shehe Shambi kutokula dakika pale unavyoongoza pale. Mimi namkaribisha Muhabi, namkaribisha Shia, namkaribisha Ibadhi, namkaribisha mtu yoyote, na akiwa na kitabu chake anataka afundishe, aje pia afundishe, lakini maswali yapo. Kwa wakati mmoja tulikuwa tunakutana, kuna vijana wa Kiwahabi hawataki zile tanizi zile kunuti zile. Sasa tukatoa vitabu vyetu, wasema wanatakiwa wakikhulafi hivyo. Kaambia basi tuleteni vya kwenu vinavyokataa kunuti, tutavitumia hivyo hivyo. Tena mstari huu ambao unautumia wewe kukataa kunuti ndio tutautumia sisi kujuzisha kunuti. Mzee Ahmad alileta? Kuleta. Baada ya kuwa hajaleta wanataka pigane ngumi. Niambia sawa, tena elimu mmeshinda, mtaka ngumi, tunazijua sisi pia. Habari kaa imekwisha. Sasa majahili wako wengi, hata zama zile za zamani kabisa kwa maswahaba, kuna imamu mmoja alikuwa ni jahili, ni imamu anaswalisha wenzie, lakini ni jahili, anawaswalisha lakini anasoma mashairi bila Allahu akbar, hasomi Qur'ani, anasoma mashairi. Nadhu kalami almar'i fi tuli mahyahu, mfano kama hayo, hasanu ma yalqahu min ajri ukhrahu idha ma daa rabba samawati maulahu ya tayyib al-asma'i ya man huwa Allah wa la yusama dhalika al-ismu illa hu. Watu amin, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Watu wana shaka. Imamu jahili akapita shekhe mmoja pale, akamkuta jamaa anawafanyia hivyo wenzie. Alipomaliza swala akamwita, akamwambia innaka taumu nnasa bishi'ri Wa inama yanbaghi an taumma nnasa bilqurani lkarim, ambao unawaswalisha watu kwa mashairi, endekana waswalisha watu kwa nini? Qurani. Yule alikuwa ni mbebeo, sema faadhibni, basi nifundishe Qurani. Akamfundisha sura mbili, akamfundisha suratul Fatiha, akamfundisha na Qul huwallahu ahad, Ikhlas. Basi yule shekhe alipomaliza akapita na safari zake. Siku moja alipokuwa anarudi safari yake, akapita msikiti ule ule, akamkuta yule shekhe, yule imamu anaswalisha wenzake msikitini, anawaswalisha na alhamdu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin. Sio kaniuliza ni makamu gani, sijui makamu bati shehe atasema baadaye. Akimaliza hapo anasoma tena alhamdu ile ile, ikhlas asomi. Sasa shekhe baada ya swala akamwambia, araka taummu nasa bil fatihati fama balu al-ikhlasi, asema nakuona unawasalisha watu na alhamdu tu, ile ikhlasi unayofundisha na nini? Anaambia al-ikhlasu wahabtuka libni ammi, ile ikhlasi ulionifundisha nilimpa zawadi mtoto wa babangu mdogo. Ile ikhlasi ulionisomesha nilimpa zawadi mtoto wa babangu mdogo. Walkarimu la yarji'u ila hibatihi, na mtu mkarimu akitoa zawadi hairejei tena ile zawadi yake. Siweka vizuri eh? Kwa hiyo sio kaona shekhe mkubwa amekaa kwenye TV na watu wa Waislamu wana maradhi. Akimwona shekhe mkubwa kakaa kwenye TV anaeleza, kasoma yule. Tena akimwona mwarabu mwarabu, yule hatari kabisa yule. Ana vilemba na mea. Mashehe wapo, Mungu awaficha tu. Wewe huwezi kuwaona mpaka uwe naye shekhe. Au sio shekhe? Sio mpaka mjini. Namalizia kadhia ya mwisho kama vile mwenyeji wa eneo hili. Japokuwa ndio ile asema kula dakika. Nimetumia kama dakika 9 mpaka dakika hii. Namalizia. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swahili sio Swahili. Jambo la muhimu la kufanya wale ambao wanalipa wanadaiwa madeni, huu ndio muda wa kulipa madeni ya somo. Lakini wale ambao wana vipupapupa wa kutaka kufunga na mwezi sijui wa Saudia, mwezi wa Malaysia, mwezi sijui wa Ethiopia, hiyo ni aina ya ujinga katika zile namna za ujinga. Muislamu wa sawasawa anatakiwa ufunge kwa maelekezo ya mufti wa nchi yako ya Tanzania. Imeleka vizuri eh? Muislamu unayejitambua unatakiwa ufunge kwa maelekezo ya mufti wako wa Tanzania, na usije kadhani kwamba mufti yule Mwarabu wa kule Saudia labda ndio mufti mtukufu sana, wala haiko hivyo, wala ndio mufti anakubalika na Waislamu wote wa Saudia, wala haiko hivyo. Unatakiwa ufunge kwa maelekezo ya mufti wako wa nchi hii ya Tanzania, kwa sababu nataka niulize swali moja jepesi, mnijibu afu nikae. Sisi Waislamu tunafunga kwa kuandama mwezi, kwa kuona mwezi. Naam, tunafunga kwa kuona mwezi eh? Eh? Naam, sio kwa kuandama mwezi. Kwa ukiandama mwezi hatufungi. Sawa. Kwa hiyo mashekhe wamejibu jibu sahihi kwamba sisi Waislamu huwa hatufungi kwa kuandama mwezi, tunafunga kwa kuuona mwezi. Laiti tungekuwa tunafunga kwa kuandama mwezi, ingekuwa inalazimika kila inapofika mwezi 29 basi sisi tunafunga. Laiti ingekuwa tunafunga kwa kuandama mwezi, ingelazimika kila unapofika mwezi 29 tayari mwezi umeshakwisha, tunafunga kwa sababu mwezi wa Kiarabu una mawiki mangapi? Si ni manne? Wiki ina siku ngapi? 7 mara 4 ni ngapi? 28, si ndio? Aya 29, 30 inatokea wapi? Ina maana ukishafika siku 28 katika mwezi wa Kiarabu umeshaisha. Hii si ni Shabani? Ina maana ikishafika siku ya 20 na ngapi, ya 28 ya Shabani, mwezi ushaisha. Ikiingia 29 mwezi mwingine huo, kwa sababu mwezi una mawiki manne na kila wiki moja lina siku 7. 7 mara 4 ni 28. Ya 29 inatoka wapi? Simeleka vizuri eh?
Hapa kuna mambo mengi ya kueleza, lakini kwa sababu kuna masala ya kujiepusha na kula dakika, hapa sielezi. Kwa hiyo tunaingia katika majibu la mashekhe wanasema hivi, tunafunga kwa kuona mwezi, sio kuandama mwezi, kwa sababu mwezi ukiuzingatia kwa kuandama utakuwa na siku 28 tu, ila ukiuzingatia kwa kuona ndio mwezi unaanza kuwa na siku 29 na mpaka siku 30, kwa sababu mwezi ukiandama mpaka ufikie huo unaweza ukauona kwa jicho hili la kawaida, unahitaji upitie na masaa 8 mpaka masaa 10, yategemea kule nyuma ulimaliza vipi. Kwa hiyo ukiongeza na masaa 8 pale mbele na masaa 8 pale nyuma, ndio zinakwenda mpaka siku 29 mpaka 30. Kwa hiyo Mtume salama aliposema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi mwandamo, masdarun mudhafun ila mafuulihi, waftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana mwezi mwandamo. Sasa fa in ghumma alaikum fa akmilu liddata 30 Shabana, asema kwamba ukifunikwa na mawingu katika eneo lenu, basi kamilisheni idadi ya siku 30 za Shabani. Nimeweka vizuri? Mtume anatamka kwamba Shabani na siku 30 ndio idadi. Zinapatikana wapi? Hali ya kuwa mwezi wa Kiarabu una siku 28, kwa maana ni mwezi ambao una mawiki manne na kila wiki na siku saba. 7 mara 4 ni ngapi? Ni 28. Kwa nini Mtume atamka 30? Anatamka 30 kwa sababu ya kuzingatia kule kuonekana. Imefahamika vizuri Waislamu, eh? Alafu nauliza swali lingine la mwisho. Hivi mwezi huo unaandamaga saa 12 au saa 10 au saa 1? Mwezi kwa kauli ya jumhuri ya wanachuoni huo unaandama saa 3:30 asubuhi au saa 4. Ndio mwezi unaanza kwenye kituo kwenda kwenye kituo kingine. Imefahamika vizuri? Mwezi kwa kauli ya jumhuri ya wanachuoni wa elimu hiyo ya mendo ya mwezi, wasema ni wa elimu ya nini ya sayari zinazozunguka ikiwepo sayari ya mwezi, wao wanasema kwamba mwezi unaandamana saa 3:30 asubuhi au saa 4. Sasa kama ikiwa tunafunga kwa kuandama mwezi, ingelazimika somo ile inaanza saa 4:30 au saa 5 asubuhi. Mlimwanani kafunga asubuhi. Maneno ni mengi ya kueleza na naomba mnisamehe sana kwa kuzitafuna dakika. Inshallah muda mwingine nitakuwa sizidi dakika. Wala afwa minkum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.